Mpendwa mtazamaji, ninakusalamia katika jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Bonface Muyale, na naamini ya kwamba Mungu wetu anatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu, na kuletea neno la Mungu katika sehemu ya pili kuhusu talanta ama vipawa vya Roho Mtakatifu ambayo Bwana ameweza kutupatia. Kwenye sehemu ya kwanza tulikuwa tumeona mahali ambapo tuliajia, lakini ninaendeleza kwa kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28 katika jina la Yesu Kristo, na nilikuwa nazungumzia kuhusu kuvipepa hizo vipawa vya Roho Mtakatifu, na ni vipawa vizito sana kuweza kuvipepa. Usipokuwa mwangalifu utaweza kuchikuta kwamba mambo yamekuwa mazito. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Pokea sifa katika jina la Yesu. Natangaza kibali na mamlaka ya kwamba utabaki kuitwa Mungu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa mamlaka yako, kwa maana unaenda kumtendea yaliyo makubwa kwa huyu mpendwa ambaye ananitazama. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa ambao unanitazama, naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kwenye sehemu yetu ya kwanza tulikuwa tumeangalia katika kile kitabu, na maandiko yalikuwa yamesema hivi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:28 ya kwamba na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza ni mitume, na wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaitiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Na wote ni watendaji miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote kunena katika lugha? Wote wanatafsiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo na waonyesheni njia iliyo bora. Kwa hivyo mpendwa, kumbuka nimekuwa nikizungumza kwamba ikiwa Mungu ameweza kukupatia kipawa cha uponyaji, cha unabii, hizi ni talanta ambayo ni nzito na watu wengi ambao wamezipepa zimekuwa zikiwasumbua sana. Kwa sababu gani? Huenda Mungu amekupatia kipawa cha uponyaji. Wakati unaomba watu wakipona, mpendwa, nataka nikushauri, maana ni talanta ambayo Mungu amekupatia. Usiinukiwe na kiburi, maana watu wengi wameanza vizuri na wamemaliza vibaya kwa ajili ya hiyo talanta. Wakati Mungu amempatia mtu kipawa, ameombea mtu huenda ni kiwete akatembea, ameombea mtu huenda ni kipofu akaweza kuona. Mpendwa, kiburi kinaanza kwa sababu watu wanakufuata nyuma. Huenda Mungu amekupatia talent ambayo ni ya unabii. Wakati unapozungumza unazungumza kwa niaba ya Mungu, na ukweli ya kwamba hayo mambo yanakuja yanatokelezea. Mpendwa, nataka nikutie moyo na kukuonya kama mtumishi wa Mungu. Kama Mungu anakutumikia, tumikiwa vizuri na hiyo talanta, lakini ondoa kiburi, ondoa machefuno, ondoa kuchinua. Maana tumeona watumishi wengi wa Mungu, Mungu amewainua, amewatumikia vizuri sana. Mungu amewainua, walianza vizuri, lakini mwisho wake wamemaliza vibaya. Ni kwa sababu gani? Wakati unapoanza kuona ni wewe katika hiyo kazi unayoifanya, utukufu wa Mungu unaanza kuondoka. Wakati unapoanza kuona ni wewe tu, hakuna mwingine. Heida umepita katika mambo makosa kitoko, unakucha unaambiwa ya kwamba mpendwa, hii arekebisha mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu nyuma yako unaona maelfu ya watu. Na kumbuka hiki kipawa sio chako, ni talanta ambayo umepewa na Mungu, ni talanta ambayo Mungu amekupatia kwa ajili ya kazi yake na kazi ya Mungu iweze kuinuka. Lakini mpendwa, unachipata kwamba wewe unaanza kuinuka na kiburi, baadaye, oh, jina la Yesu libarikiwe, hicho kipawa kinaondoka. Tumeona wengi katika nchi ya Kenya, tumeona wengi mataifa mengi, watu wengi wakiwa wanainuka, lakini mambo yamekuwa yakiwashinda. Kwa hivyo mpendwa, naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo, na naamini ya kwamba hakika Mungu wetu atatawala, atatenda yaliyo makubwa. Nimetaka tu nikwambie kama mtumishi wa Mungu, kama ni muombezi simama kwa uombezi, kama ni mwimbaji simama kwa uimbaji, kama ni mhubiri simama kwa uhubiri. Na Mungu akima amekupatia hiyo kipawa, tumikia hiyo kipawa vizuri, na hakika utaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tukutane na wewe kwa sehemu ya tatu, maana tutakuwa tunaendelea na naamini ya kwamba utakuwa unabarikiwa katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu mchungaji hawe ni askofu, naombea huyu mwimbaji katika jina la Yesu. Baba, ukaondoe kiburi, ukaondoe machefuno ndani mwake, ili akaweza kukutumikia katika jina la Yesu, ili akaweza kusimama pamoja na wewe. Mtakatifu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, na kemea kiburi, na kemea machefuno katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana akubariki. Nimesema ni mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Bonface Muyale, tunapatikana hapa Malaba Busia. Bwana akubariki katika huduma ya Shiloh Pentecostal Worship Center.
Shalom, shalom.